Kongamano la Umoja wa Afrika au kuhusu vijana, akina mama, amani na usalama limefunguliwa rasmi katika jiji la Bujumbura nchini Burundi. Kongamano hilo linaangazia changamoto za vijana na akina mama kuhusishwa kutafuta suluhu la kudumu kuhusu usalama barani Afrika, ambapo imebainika wanaachwa nje sana wakati wa kutafuta suluhu. Mwanahabari mwenza Daniel Kariuki yupo nchini Burundi na hivi sasa anajiunga nasi kwa taarifa zaidi. Kariuki, hujambo kwako?
Na mlivyosema kweli kabisa, tuko nchini Burundi na tuko kwenye jiji kuu ambalo ni Bujumbura, na hapa ndipo Umoja wa Mataifa barani Afrika AU umeweza kuandaa kongamano la vijana na kuangazia maswala yanayohusiana na vijana na vile kina mama, haswa wakizingatia amani na vile vile usalama. Na kongamano hili limeweza kufunguliwa rasmi na Rais wa nchi hii ya Burundi ambaye ni Evariste Ndayishimiye. Ameweza kuelezea kwamba barani Afrika kuna haja ya kuwahusisha vijana na vile vile kina mama katika masuala ya amani na vile vile usalama. Sema kwamba utovu wa usalama umeweza kukithiri katika mataifa tofauti tofauti hapa Afrika, na kusema kuwa vijana na kina mama wameachwa nje wakati kuna mazungumzo yanayohusiana na amani na vile vile usalama, na kusema kwamba hata vijana wanatumika sana katika masuala ya kuleta utovu wa usalama katika mataifa tofauti tofauti, yakijiri wakati ambapo hata Kenya tumepata kuona magenge yakiweza kutumika, magenge ambayo yamekuwa yamehusisha vijana sana. Tuweze kusikia baadhi ya masuala ambayo yameweza kuangaziwa yakiwemo hayo ya usalama na vile vile amani hapa barani Afrika.
Many of them still struggle to access the resources and the formal spaces where peace and security discussions always happen. Financing remains a major challenge. There is still a gap in how institutions act and actors work across in the region.
By 2030, more than 1 billion Africans will be under the age of 35, and each year millions of young people enter the labor market, yet formal opportunities are not expanding at the same pace.
The begging question remains, how do we build the Africa we want if insecurity continues to divide our people, disrupt our economies, and limit the movement and connectivity within Africa?
Na si hayo tu, kina mama wameweza kujitetea sana haswa kuhusiana na fedha zinazotumika na pia kutaka kuletwa kwenye meza ya mazungumzo haswa mchakato wote huu, akisema kwamba kina mama na watoto na haswa na hata vijana wanaathirika sana wakati ambapo nchi inakosa kuwa na amani na wakati ambapo utovu wa usalama unakithiri katika mataifa mbalimbali. Kwa hivyo na kuwataka ama kuitaka AU kuweza kuingilia kati na kuhakikisha kwamba pia hao kina mama wameingizwa kwenye mchakato huu mzima wa kuweza kurejesha amani katika mataifa ambayo yameweza kuathirika.
We should look at peace and security in a broader prospect, looking at it to understand how we govern, whether young people can participate, whether institutions are trusted for young people to also see themselves in decision making.
Meaningful inclusion, therefore, must go beyond representation. Women and young people must share public policy, influence decision-making, and lead peace building.
This dialogue comes at a critical moment for Africa.
Organisé sous le thème Eau, paix et leadership inclusif en Afrique.
Yameweza kuangaziwa bila shaka, na ni siku ya kwanza tu ya kongamano. Takuwa akizungumzia hayo na mengine mengi kwenye siku kama mbili hivi zijazo, ikiwa imewaleta kwa pamoja, imeleta kwa pamoja mataifa zaidi ya 10 ambao watakuwa wakiangazia masuala hayo ya vijana, usalama na vile vile amani, na pia kina mama ambao wanataka kuhusishwa sana katika mazungumzo ya usalama, wakisema wanaathirika zaidi wakati nchi inakosa amani. Tutarejesha studioni, lakini kwangu ni hayo kwa sasa.
Shukran sana Kariuki kwa hayo, bila shaka.